Tunaadhimisha misa hii asubuhi ya leo kama tulivyowataarifuni kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu aliyekuwa Baba Mtakatifu wetu Francisco. Nadhani wote tunatambua alifariki, aliitwa, alienda kwa baba yake Jumatatu ya wiki hii. Kumbe tumekuwa tukisali kuiombea roho yake, na leo kwa vile ndiyo siku ya maziko yake, ndio maana tuliwatangazia kwamba jumuiya siku ya leo zisitishwe, kwa sababu wengi mnasali asubuhi ili tuweze kumwombea. Kumbe nipende kuwashukuru sana na nafurahi kwamba mmekuja kwa wingi wenu kabisa. Ni kama misa, watu wa misa kama ya pili hivi idadi yenu nikiangalia kwa haraka haraka, au pungufu kidogo. Kwa Mungu awabariki sana katika hili. Somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, pengine ninyi mnaosali kila siku mtalifurahia zaidi, lakini haidhuru hata kama hausali siku hizo, kila siku nitakupitisha tu. Mistari michache kabla ya somo hilo la kwanza tulilosikia ni somo tulilolisoma juzi. Petro na Yohana mida ya saa 9 wanaelekea hekaluni, na pale karibu na mlango wa hekalu kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa wanambeba wanamweka pale kila siku kusudi wale watu wanaokwenda kwenye hekalu kusala asubuhi wakipita basi akinge mkono wamwekee kitu chochote. Sasa Petro na Yohane walipofika pale wakamwangalia hivi, wakasema hebu tuangalie. Akawaangalia, wakasema kwa jina la Yesu simama na utembee. Aisee, Bwana akasimama, wakamshika mkono kama anatembea hivi, akaanza kutembea. Wakasema basi Mungu akubariki. Alafu wakaingia hekaluni akina Petro na Yohana kusali. Na yule bwana akawafuata, akawa analuka juu, anamsifu Bwana, analuka juu, anafurahi sana. Fikiria mtu umezaliwa kiwete miaka yote hiyo, alafu naponywa. Mpaka watu wakawa wanasema hivi huyu mtu ni yule tuliyemfahamu aliyekuwa ombaomba mbele ya mlango wa kanisa, au labda ni ndugu yake? Ni yeye mwenyewe. Sasa viongozi wa kidini, tumesikia maakida, na wale viongozi wa kidini wakasema haiwezekani. Hawa watu wafuasi wa Yesu, watu wanaanza kuwaamini, tuwahoji. Wakawatumia watu wakawakamata wakaweka ndani. Sasa somo la leo ndio wanawahoji, kwa nini mnafanya mambo haya? Alafu kilichokuwa kinawashangaza wale viongozi wa kidini ya Kiyahudi na watu wote, hawa mitume na wafuasi wa Yesu walikuwa wanahubiri kwa jina la Yesu. Miujiza ilikuwa inaandamana nao daima. Ndio maana hawa viongozi wakasema, tufanyeje? Tukianza kuwapiga au kuwapa adhabu watu hawatatuelewa pia, kwa sababu wanaona hawa ni watu wa Mungu. Basi lakini wakasema tusiwaachie hivi, wakawakataza, tafadhali sana, hii kitu mnachokifanya cha kuhubiri kwa huyu mtu yule aliyekufa na kufuka msikifanye tena. Lakini umesikia maneno ya Petro na Yohana, wakasema sisi hatuwezi tukawatii ninyi alafu tusimtii Mwenyezi Mungu. Kwa wakasema kwa taarifa yenu ndio tunaenda kuhubiri zaidi kwa taarifa yenu. Na kweli wakahubiri zaidi, wakamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Wapendwa, ni vyema kweli kumtii Mwenyezi Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Lakini uzoefu unaonesha kwamba wengi wetu tunamwogopa mwanadamu kuliko Mwenyezi Mungu kabisa. Hapa si mnaona mmekuja hivi, ingelikuwa labda ni uongozi wa serikali umesema kila mtu ambaye hatafika hapa leo, labda mkuu wa nchi anafika hapa atakiona cha mtema kuni, tungelikuja wengi pengine. Lakini kama hivi tumekuja, lakini pengine hatujamfikia pale idadi ambayo tungelipashwa tuwe wengi, kwa mfano sasa hivi siku ya leo. Lakini hata maisha ya kila siku ukijichunguza sana kwa undani, Kuna uwezekano mkubwa ukajikuta kwamba mambo ya kimungu unayapa daraja la pili, mambo ya kibinadamu ukajikuta unayapa daraja nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba kwa mfano sisi kanisa letu la Tanzania halipati mateso yote yale kwa sasa. Ila sehemu nyingi za ulimwengu ukienda kama Pakistani, Saudi Arabia na nchi nyingine ambazo zina itikadi tofauti, Wakristo wanaumia sana. Sasa najiuliza, je, wanabaki imara? Ni kweli wanabaki imara. Ndiyo maana Baba Mtakatifu huyu ziara yake ya mwisho ndefu alienda nchi tano, tena nchi za mashariki, ikiwemo Indonesia, ambayo Indonesia ndiyo nchi yenye Waislamu wengi duniani. Kwa nini alienda kule? Kuwaimarisha Wakristo kwamba ninyi ni watu wachache, nimekuja hapa mimi kama kiongozi wenu wa kidini, mkae imara. Ameenda East Timor, huko Indonesia, huko na kwenye mashariki kule. Ameenda Singapore. Singapore ni Wahindu wengi sana. Ka Singapore ni kanchi kalikoendelea sana. Na huko aliwaambia akasema kwamba kadiri mlivyo na utajiri wa vitu na teknolojia, Singapore ni nchi yenye teknolojia kubwa sana na tajiri kubwa sana. Akasema lakini vile vile msimsahau Mwenyezi Mungu. Na pale kuna Wakatoliki wachache, akawapa moyo. Lakini alipoenda nchi nyingine, sikumbuki ni sehemu gani sasa, alienda kama kijijini hivi, ilibidi wamchukue kwa helikopta. Kule kulikuwa na wamisionari kule. Akaenda wachache sana wamisionari. Kwanza walipomwona yani walia wengine kwamba kweli na sisi Baba Mtakatifu umekuja kutuona. Ndio maana unapoona Baba Mtakatifu kama huyu, hata watangulizi wake, anapanga safari kwenda nchi yoyote, huwa haendi hivi hivi, anaenda kimkakati kwamba nikienda hapa labda kuna fujo, zitatulia hizo fujo, au niende kusemea amani na kadhalika. Lakini Baba Mtakatifu huyu pia amekuwa ni mtu ambaye mambo ya umoja na madhehebu mengine, tena sio ya Kikristo, hata ya Kiislamu, Ameingia msikiti mkubwa sana alipokuwa wapi, Emirates, Dubai, ile Emirates, zile nchi za Dubai ni vinchi vidogo vidogo. Paliingia msikiti mkubwa na akasaini andiko la amani kati yake yeye na mufti wa msikiti huo. Naona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, lakini mnakumbuka ule ugomvi ambao unaendelea kati ya Sudani. Sudani kuna wasi. Alienda na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana, walienda wote wakaenda mpaka Sudani, na watu walikuwa wanasema Baba Mtakatifu kwa atakuwa kuna uasi na nini, akasema mna mwache tu waniwe, lakini niende huko. Yote anayasema kwa sababu ya Baba Mtakatifu tunayemwombea, lakini kutokana na somo la kwanza kwamba tusimwogope mtu bali tumuogope Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana somo la Injili mwishoni kabisa, mstari ya mwisho isema nendeni kote mkaihubiri Injili. Na sisi tufuate mfano wake, twende mahali popote pale tukaihubiri Injili. Kwa kumalizia, japo napata kishawishi cha kuendelea, ngoja nijiachie tu kwanza. Leo ni sikukuu, hakuna kazi, kwa naenda taratibu angalau kama kanusa hivi. Sasa machache kuhusu Baba Mtakatifu huyu. Mtu angeliniuliza, kuna vitu ambavyo hata bila kufikiri utapata jibu. Mtu angeliuliza akasema, utawala wa Baba Mtakatifu huyu Francisco, nitajie kitu kimoja kikubwa ambacho unaweza ukasema huyu Baba Mtakatifu huyu alishughulika na hiki moja kwa moja, angalau kati ya vitu vitakavyojitokeza mwanzoni. Vipo vingi, lakini cha kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapenda tuwashughulikie watu ambao wanaishi pembezoni mwa jamii. Labda ningesema kwa Kiingereza ingelikuwa vizuri, people who are living at the peripherals.
Yaani watu ambao wanaishi kama hapa pembeni pembeni hapa. Nina maana gani? Watu kama maskini, watu ambao wananyanyaswa, watu ambao ni kama wahamiaji, wanaenda nchi za watu wengine wanateseka. Baba Mtakatifu aliwapigania sana. Na leo misa ya mazishi itaanza saa 6 kamili za Tanzania hapa. Tafuteni, kama huna TV kwako, nenda kwa jirani na wajukuu zako, mkusanyike kwa jirani muangalie, sawa eh? Na mimi mwenyewe na misa saa 5, lakini nitahakikisha saa 6:30 niwe nimemaliza na mimi nije kwenye TV. Lakini nitajitahidi na mimi nije niangalie. Sasa mwili wake utatolewa leo kutoka kanisa la Mtakatifu Petro ambao mlikuwa mnaona watu wanaaga, utapeleka kwenye kanisa la Bikira Maria, linaitwa Maria Major, Bikira Maria mkubwa. Ni moja ya makanisa makubwa pale Roma. Wale ambao mmeshaenda, nadhani Father Mambo ameshaenda, mimi mwenyewe nilishaenda nikasali humo 2006. Father Kulwa nadhani hajaenda, pamoja na kwamba ameshatembea nchi nyingi. Lakini na wengine hapa masista na waamini, najua wengine baadhi yenu mmeshaenda. Sasa mwili wake utapelekwa humo. Kwa nini anazikwa kwenye kanisa hilo la Bikira Maria mkubwa? Kwenye kanisa hilo kwa la Bikira Maria kuna sanamu nzuri ya Bikira Maria, Yesu Bikira Maria, na wanamuhusisha Bikira Maria huyo na afya ya wagonjwa. Baba Mtakatifu huyu alipokuwa anafanya safari zake, hasa zile ndefu, kabla ya kwenda kiwanja cha ndege, anaenda namsalimia Bikira Maria. Akimaliza kumsalimia Bikira Maria, kwanza anaenda na maua, anasali alafu anaweka maua. Anaenda kwenye safari yake. Akirudi, akitoka airport, hakuna hata kwenda nyumbani, anaenda tena kumshukuru Bikira Maria. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alikuwa ni Baba Mtakatifu wa Bikira Maria. He was a Marian Pope. Alikuwa ni Baba Mtakatifu wa Bikira Maria. Wapendwa, unakufa kama ulivyoishi. Chukua sentensi hii. Mtu anakufa kadiri alivyoishi. Kumbe yeye mwenyewe katika wosia wake aliacha ameandika kwamba nikifa nizikwe kwenye kanisa hili. Daima mapapa wengi wamezikwa kwenye kanisa la Mtakatifu Petro. Zamani watu wachache sana wamezikwa humo, ila kama papa sina uhakika kama kuna papa alishazikwa humo, sina uhakika, nitalifanyia utafiti. Na leo mwili wake utakapokuwa unaletwa, ukifika mbele ya kanisa hilo, kuna watu ambao wanaonwa kama ni maskini au nini, watakuja kuupokea mwili wake, kwa sababu hao ndio aliyowapigania. Kwa hiyo ni baba wa watu ambao ni maskini, baba wa watu ambao wanateseka. Na kwa kweli Baba Mtakatifu huyu nchi zote alizoenda, ufuatilie, ukiona video zake, kama anakuja kama Tanzania, lazima apelekwe kwenye kituo fulani ambacho kuna maskini wasalimie. Mfano labda angelikuja hapa Tabora, labda kwenye ratiba yake angelienda kwa masista wa Mama Teresa pale kwa cheki wale wazee na nini. Ndivyo ilivyokuwa. Ya, ni kitu cha kujifunza. Unajua sisi siku hizi pengine sijui ni kwa kiasi gani tunawajali wale watu ambao ni maskini na wagonjwa. Sijui ni kwa kiasi gani, lakini pengine hatufanyi vizuri wapendwa. Sasa wale wazee, wagonjwa, maskini, tusipowajali sisi, nani atawajali? Baba Mtakatifu anatufundisha. Lakini kitu kingine pia ambacho amekuwa akikipigania ni mazingira. Ni Baba Mtakatifu wa mazingira. Aliandika ule waraka wake wa Kipapa Laudato Si, mazingira. Alipenda sana mazingira. Kuna msemo wake mmoja anasema kwamba hii kwenye kitabu chake aliandika, anasema hii dunia ni makao yetu ya kila mmoja, kwa hiyo tuitunze. Sasa mnajua ninyi watu wengi, nina uhakika nikisema naongelea mazingira, baadhi yenu pengine hamfahamu vizuri, lakini hupaswi kwenda chuo kikuu cha Mukta kusoma kupata degree ili uelewe kitu hiki. Ni rahisi. Mnapoona mabadiliko ya tabia ya nchi hii ni kwa sababu tumeharibu mazingira.
Mimi nikiendaga kwenye mtandao wa kompyuta nikaangalia ndege zinazopita juu, unaweza ukaziona ni ndege ngapi. Tanzania si nyingi, lakini kama Ulaya, Marekani, ndege juu ya anga la dunia ni kama sisimizi. Ndege zile zinapokuwa juu, moshi unaotoka unachemsha anga kule juu. Kwa ndio maana tunapata shida. Tumshukuru sana mzee wa Sukuma Ndani ambaye alitusaidia akatusukuma kweli, karibu wengine wasukumwe ndani. Miti Tabora mnaona panavyopendeza. Kiangazi unakuta kina mama wanatembeza miwa yao, mihogo, watu wamepumzika vizuri sana. Kitu kizuri. Haya machupa ya plastiki mnayoyaona, mimi nikiyakutaga hapa nayaokota. Hata saa 7 usiku niliamka, nilikuwa nafanya kazi, nikawa nazunguka hapa, nikakuta mawili hapa, nikayapeleka kule. Yale hayaozi, yale hayaozi. Tuko pamoja? Yanaharibu mazingira. Ndio maana na mifuko ya plastiki tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga marufuku yale mifuko ya rambo. Sasa hivi mnaona hali ni nzuri, yalikuwa yanatapakaa, ukienda makaburini unakuta kule makaburini yamesambaa na kadhalika. Mazingira. Huyu Baba Mtakatifu alipigania sana mazingira. Tuyatunze mazingira namna hiyo, tutakuwa tunamuenzi. La mwisho, yako mengi lakini mimi yanayonigusa. Alisema hivi, kanisa ni kama hospitali iliyoko kama mashambani hivi ambapo watu wanakuja kutibiwa. Kwa Kiingereza, the church is a field hospital. Yaani kanisa ni hospitali ambapo wagonjwa wanaenda kutibiwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe kama unajiona sio mgonjwa, labda tuseme hauhitaji kwenda kanisani basi. Kwani kuna mtu hapa anaenda Kitete hospitali au Malolo bila kutibiwa, bila haumwi? Japo wengine anaweza kwenda. Mimi naomba mnicheck tu afya yangu kama mapigo ya moyo yanaenda vizuri au yameshaanza kupiga mwendo wa makirikiri yanaenda hivi. Akitaka kusema hivi kwamba kanisa ni mahala ambapo watu inabidi waende kutibiwa, na kweli twende kutibiwa. Hapo ndipo tunapata huruma ya Mungu na si pengine. Wewe kwa nguvu zako, hata ungelikuwa unabimbilika namna gani, unalala usiku na mchana, bila Yesu huyu aliyekufa msalabani, usingeliweza kuingia mbinguni kwa nguvu zako, ila ni ukombozi ule ambao tumepatiwa na Mwenyezi Mungu kama zawadi, kama neema gratis, kitu ambacho ni free, bila nguvu zozote zile, tukakombolewa. Ila sasa, pamoja na kukombolewa, wewe na mimi hatuwezi kwenda mbinguni bila kuweka nguvu. Sasa mtu aweza akasema, "Bwana Yesu ametukomboa, sasa mbingu iko wazi." We, iko wazi, lakini you have to work for it, lazima uifanyie kazi. Tuko pamoja wapendwa? Ya, ndio. Na tuitumie nafasi hii tukizingatia kwamba tuko mwaka huu wa Jubilei wa huruma ya Mungu. Leo tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka tunakumbuka muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukapata Tanzania. Tutaimba na wimbo wa taifa mwishoni mwa misa hii. Basi tuombee muungano, tuishi kwa amani kama Watanzania, haki iwepo, ukizingatia ni mwaka wa uchaguzi. Kuna vurugu nyingi sasa hivi zinaanza anza, na ninyi tunawasa, ninyi Watanzania mlioko hapa, muwe watu wa amani, msidanganywe danganywe. Tuchague viongozi safi watakaotuongoza. Na wewe ukichagua vizuri kiongozi wako aliye mzuri, atakusaidia. Na mgombee nafasi za uongozi. Wengi chukua nafasi za ubunge, madiwani, nendeni tu, tuko pamoja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape, e Bwana, wapumzike kwa amani.
Halo, Kwa majina naitwa Doto Simon Maganga, meneja wa Nazareti Kantini Tabora na John Paulo Hosteli ambazo ziko chini ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Huduma zetu kwa mgahawa wa Nazareti ni chakula na vinywaji, kuanzia kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Tunatoa chakula mbalimbali vikiwemo vyakula vya kimataifa: samaki, nyama, kuku, nyama choma, mbuzi choma, kuku choma, vyote katika hali ya ubora na usalama, na tunazingatia afya ya mteja. Pia katika hosteli yetu tunatoa huduma malazi na huduma ya kifungua kinywa. Mgahawa wetu upo karibu na hosteli ambapo mtu anapata malazi, pia ni karibu kuja kupata huduma zingine mbalimbali za vinywaji. Nazareth Kantini inapatikana karibu na Mahakama Kuu Tabora ama Kanisa Kuu. Inafikika kwa urahisi bila tatizo lolote. Ukimuuliza mtu atakuelekeza, mwambie nataka kufika Nazareth Kantini, iko mkabala na Mahakama Kuu. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kutupata, unaweza ukatumia namba za simu zifuatazo: 0656 43 64 10 ama 0674 93 49 46. Karibuni sana mpate huduma bora, safi na salama.